Vijana wengi wa Tanzania wana mahitaji ya mikopo, lakini wanakosa fursa za kwenda huko. Lakini tukiwa tunazungumzia hili la mikopo, hata hawa wanaopewa mikopo ile wakati mwingine inachelewa sana kwenda kuipata na kuitumia vizuri mikopo yao, na tukijua kama wanatoka kwenye maeneo ambayo hawana uwezo wa kupeleka. Lakini fedha kama alivyofafanua Mheshimiwa Waziri zinapelekwa angalau wiki 6 kabla wanafunzi hawajaenda. Bado mwanafunzi anaripoti chuo na anakaa tena mwezi mzima hajapata fedha. Tunazo taarifa. Naibu makamu mkuu wa chuo, tunazo taarifa. Kama si wewe kwenye chuo chako, basi wengine mliokaa huko ambao hamjajitambulisha. Hela hizi mnazitenga, mnafanyia miradi kwanza mpaka zilipe, ndio mnakuja kukopesha huko. Ole wenu. Mahali ambako tutapeleka fedha za mikopo kwa wanafunzi ziko kwenye dawati lenu. Tena tumeanzisha kitengo. Kile kitengo sasa ndio kinazungusha fedha, kumbe imeweka kwenye miradi mingine inazunguka zunguka ili mpate faida, ndio mje kuzirudisha tena mwanafunzi apate, na mwanafunzi anaumia na serikali ilimlenga, na tunajua fedha ipo na haijalipwa. Tukigundua sisi na chuo hicho. Na Mheshimiwa Waziri, ukigundua haya, ukiona anatusumbua wewe funga tu chuo. Lakini kufunga chuo, Mheshimiwa Waziri, kufunga chuo utawaumiza wengine. Fukuza kazi huyo. Akifunga chuo anaumiza malecturer, anaumiza wanachuo wenye nia nzuri, lakini yule aliyesababisha jambo hili, huyo ni kumuondoa kwenye hicho kiti. Juzi nilikuwa nimekutana na mtoto kule Mwanza. Yeye amesoma shule ya kata kuanzia form 1 mpaka form 4. Anasema amefaulu vizuri na alipata alama za kwenda kidato cha 5. Lakini mwaka juzi kutokana na uchache wa shule za A level, first choice alikosa, selection si mnaita, second selection naye pia akakosa, lakini ana sifa kwenda A level. Mbunge wake alipogundua kama mtoto huyu amefaulu vizuri anakwenda form 5, lakini familia haiwezi kumpeleka, yeye akaamua kumpeleka shule private kwa sababu sekondari kule za serikali kumejaa. Na nyie mna kigezo, aliyesoma private asisome, hawezi kupata mkopo. Kaeni mtafakari hilo.